Mazee. Oya.
Niambie babe.
Watu wanachachisha pale Instagram by December. Lazima pia si tuingie Diani na Nyuki wapi jo, lazima jo. Lakini jo ganji jo.
Imagine ni kani si tuko Nairobi peke yetu.
Wa. Manze mama anataka tutoke hapa manze tuhame. Lakini sasa mbona nataka tuhame na venye hii place iko tu sawa? Si kila kitu na happen. Kelele za mastude huu party daily wanakunywa vitu zao, wanavuta vitu zao. Sijui hawavai poa. Ah. Lakini sasa juu ashasema jo. Inabidi tu tumetafuta keja.
So babe, what's the plan? What's the plan?
That was the plan. Kama kawaida kuingiza mafala hii town, you know is our full time job ama namna gani?
This time tunauzia nini?
Sasa unajua ile time nilikuwa nimetulia pale, nime download mapicha, alafu nika create ka platform, nikasema hapo rentals, ma residence, zote ziko wapi? Lazima kuna mafala wanataka kufurahisha mabibi ati wana move out January waingie place. Sasa mafala lazima tuwaingize.
Ngoja. Watu wana surprise yangu na manyumba January.
Ngoja kwanza niangalie hizi makeja za online. Tafute renting houses in Nairobi. Original Properties, wako na makeja fiti fiti.
Sasa unajua nini? Tunaingia Mombasa, alafu unajua nini? Fala akipiga simu unachukua kama receptionist wa nini? Original Properties Limited.
Original Properties Limited.
Serious person. Alafu tunaingia Mombasa, tutachafua 001. Unajua utajua nini? Kuna decimal 0.99. Bado tuko area tunachafua mbaya.
Kwani ulipost how long ago?
Wana ndio ndio fala moja fala huyu sasa tutakuta nini? Fala huyu ndio number 1 fala huyu. Hebu bonga naye professionally. Original Properties.
Hello, this is Catherine, Original Properties Limited.
Yes, Catherine.
How may I help you, sir?
Nimeona I've seen your houses hizo zenye mmeweka kwa platform zenyu. Niko interested sana na the standalone one.
Ah, yes, it's available. You're talking about the one sitting on its own compound?
Yes.
Yes, it's available, but it's a house on very high demand as we speak. We have like 3 expatriates who wanted to come see it this afternoon. So if you want to reserve it, just send 10,000 immediately to this number.
Hapana, no, I'm really interested, so I really need it. Naitaka, msipatiane hiyo nyumba tafadhali.
Yeah, we have very serious clients. So if you're serious, immediately send that money.
Okay, sawa, wacha nitume basi.
Okay, thank you. We appreciate. Thank you. At your service, sir.
Mafala Limited, Mafala Enterprises, Mafala Merchants Limited. Huyu wenyewe anataka nyumba.
Amerespond, ndio. Ni mnidi.
Ka message. Sasa hizi ni gani? Ati hi. Be protect. Hii ni ujinga gani sasa?
Acha tumpigie.
Hebu pigie ufala wako huyu. Huu ni fala wako. Huu ni mpigie.
Wacha tusikie anasemaje.
Hebu mpigie. Hii ni ujinga, sipendangi maujinga kama hizi.
Yeah. Hello. Yes.
I have seen you have sent the money, but via Pay Protect.
Now is a platform where sasa nikikuja kesho, see I told you I'm coming kesho asubuhi mapema. That's the first thing nafanya asubuhi. Nikiona sasa nyumba, I will now be able to release the money. Sasa mkwe nayo, but you already have the money.
Mwambie atume pesa direct.
But we told you to put the money in our account.
I cannot understand.
Then you're supposed to do as...
Leta hii simu. Wewe kwenda huko, hii ni ujinga gani unatuletea Pay Protect? Tuwezi tuma pesa direct.
Catherine,
Kwenda huko jinga wewe, managu wewe,
Original property come. Sasa nimekuwa managu tena. I called just for a house.
uji ya nyanyako, kwenda huko, kanyambia huko.
Ati nikanyambie huko. Si sasa si
Stupid.
What is that?
I think mafala wameanza kuchanuka. Unajua nimeona hiyo fala hatu ametutumia ganji, lakini nasema
Hatuwezi toa before ajue.
ina, yani lazima yeye a release ndio tupate ganji. So yani kama ni hiyo kitu maybe anasema lazima aone keja ndio a release ganji.
Ai.
Huh?
Na si inaonyesha ametutumia, mi sielewi. Kama ametutumia, kwani hiyo pesa imeenda wapi?
Nadhani lazima tukue wajanja, mafala wanachanuka.